Ijumaa iliyopita tulikuwa tukizungumzia anwani ya khutba isemayo wajue au vijue vigezo vinane vya kutoa zaka, na anwani ya khutba yetu ya leo insha arrahman alladhi allama alquran, kichwa chake cha habari kinatwambia wajue watu wanane wanaostahiki zaka. Naam, watu wanane ambao wanatakiwa wapewe zaka, watu wanane wanaostahiki kupewa zaka. Tena hili limekuja ndani ya Qur'an na imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema kuambia masahaba zake ya kuwa masahaba zangu, Allah alipotaka kutuelezea akina nani wanastahiki zaka, hakutaka hilo lipitie kwangu mimi Muhammad, bali mwenyewe moja kwa moja amelisema hilo na akateremsha aya kutoka mbingu ya saba, hii ikijulisha kitu, inatujulisha namna gani watu hawa wanane wanaostahiki zaka kwamba wanastahiki kweli, na hili agizo ni la Allah jalla fi ula. Katika Suratu Tauba sura ya 9 aya nambari 60. Tega sikio Muislam, msikilize Mola wako, muumba wako, mlezi wako, aliyekupa vyote ulivyo navyo, anavyokuchorea mstari, anavyokupa ramani, anavyokuelekeza. Ikiwa mali yako imekwisha fikia katika vigezo vya kutolea zaka, akina nani wanastahiki kupewa? Allah anasema innama sadaqatu, hakika si vinginevyo, adatu hasrin wa qasrin, yani Allah anakusudia hakuna wengine tena wanaostahiki mali ya zaka isipokuwa hawa watu wanane. Innama sadaqatu, hakika si vinginevyo, hakika ya sadaka zenu, bimaana ya zaka zenu, mtu wa kwanza kabisa anayestahiki katika watu wanane, lilfuqara, ni mafukara. Kiswahili tunaita mafukara. Nambari moja mwenye kustahiki zaka ya wenye zaka si wengine ni mafukara wa Kiislamu, mafukara wa Kiislamu. Kisha Allah akasema walmasakin, nambari mbili katika wanaostahiki zaka ni maskini mbalimbali. Mtu wa tatu walamilina alaiha, na wale wanaotumikia zaka, wale wanaosimamia baitu almal, wale wanaosimamia ile zaka, wakafanya ukaguzi wao wa mahesabu, wakasambaza kwa watu wao, kwa watu wa aina nane. Walamilina alaiha, na wale wenye kuzitumikia wakazisimamia, wakazisambaza na kuzipeleka kwa watu wake wenye kustahiki. Mtu wa tatu ni yule anayetumikia ile zaka. Kwa nini Allah huyu amweke? Kwa sababu asipopewa chake atachukua cha kwake mapema na atajisapia. Na ndio maana Allah akasema wasimamizi wa Baitul Mal, wasimamizi wa Baitul Zaka, wanaozitumikia zaka, wanaosimamia zaka, na wao wana fungu lao, ili Wasije wakachakachue ile zaka, ili wasije kuja kufanya khiana, ili wasije kupata tamaa wakashindwa kufikisha zaka kwa wahusika wake. Kwa hivyo mtu wa tatu, walamilina alaiha, na wale wenye kuzitumikia, na wale wenye kuzisimamia, na wale wenye kuzipeleka kwa wahusika wake. Ama mtu wa nne, walmuallafati qulubuhum, na katika kutia nguvu nyoyo za wale waliosilimu. Naam, waliosilimu ambao baada ya kusilimu wakanyang'anywa kila kitu huko kwao, pengine walikuwa na maisha mazuri, wakatengwa, wakanyang'anywa, wakaanza alifu kwa kijiti. Allah anasema walmuallafati qulubuhum, na wale waliosilimu au wanaotarajiwa kusilimu, wapeni katika mali ya zaka ili kutia nguvu katika nyoyo zao, ili waendelee kuupenda Uislamu, kushikamana na Uislamu. Ama mtu wa tano, wa firriqab, zaka zenu zichukueni, nendeni mkawagomboe watumwa mbalimbali. Zaka zenu zichukueni, nendeni mkawatafute watumwa mbalimbali ili mkawanunue kwa mali ya zaka, kisha muwaache huru kwa ajili ya Allah. Ama mtu wa sita, walgharimina, na wenye madeni, walipiani madeni yao kupitia mali ya zaka. Ama mtu wa saba, wa fi sabilillah, mali ya zaka musupport wanaopigania dini ya Allah kwa jihad, wapiganaji wa vita vya jihad, wapelekeni mali za zaka ili waendelee kuwa strong katika mapigano yao ya jihad. Na mtu wa nane, wabni sabil, wale wasafiri mbalimbali waliokatikiwa njiani, pocket money zimewahishia, pesa zao zimewaishia, budget imekata, wako ugenini, walikotoka ni mbali, wanakoelekea ni mbali. Allah anasema wasafiri mbalimbali waliokatikiwa njiani muwape katika mali ya zaka ili waendelee katika safari zao. Allahu akbar! Hawa ndio watu wanane wanaostahiki mali ya zaka. Mtu wa kwanza kabisa fuqara, mafukara mbalimbali. Mtu wa pili maskini mbalimbali. Mtu wa tatu wenye kuzitumikia hizo zaka. Mtu wa nne wale wapya katika dini waliosilimu, muwape mali ya zaka ili wauone Uislamu ni dini nzuri, dini ya msaada. Huko aliko ameshanyang'anywa kila kitu, alipokuja kwa ndugu zake Waislamu wamempa fungu maalumu la zaka. Ama mtu wa tano, wa firriqab, katika kugomboa watumwa mbalimbali. Mtu wa sita, wadaiwa mbalimbali, muwalipie madeni yao. Mtu wa saba, wa fi sabilillah, muwasapoti wanaopigania dini ya Allah katika jihad. Na mtu wa nane, wabni sabil, na wale wasafiri waliokatikiwa njiani. Kisha Allah akasema faridatan min Allah, hii ni fardhi kutoka kwa Allah, hii ni wajib kutoka kwa Allah, hii ni lazima kutoka kwa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mno na mwenye hikma mno. Hawa ndio watu wanane wanaostahiki zaka.
Suali kwa mfanyabiashara yoyote wa Kiislamu ambaye mali yake kesh alizonazo, faida alizopata baada ya mwaka kufika, thamani ya vitu vilivyokuwemo katika store yake au duka lake, rasilimali yake yote imevuka milioni 17,850,000, kama tulivyosema mwaka jana, kama tulivyosema Ijumaa iliyopita. Ni wangapi katika wafanyabiashara wa Kiislamu zakaa zao zimeweza kuwafaa watu hawa wa aina nane? Watoaji wa zaka, asilimia kubwa kabisa zaka zao zinaishia kwa watu wa aina mbili: mafukara mbalimbali, maskini mbalimbali. Wenye kuzisimamia hawapewi zaka. Lakini njoo sasa wale watumwa, ni nani ambaye amewahi kumgomboa mtumwa kwa mali yake ya zaka? Shekhe, sasa hivi hakuna watumwa. Wako baadhi ya maulama waliosema wafungwa waliofungwa magerezani, kisa na mkasa ni traffic case, wanadaiwa pesa fulani tu, kapigwa faini akashindwa kuzilipa, akaambiwa ama ulipe 500,000 au uende gerezani mwaka mzima. Nani zaka yake imewahi kumgomboa Muislam aliyefungwa ambaye akilipiwa madeni yale atafunguliwa? Walgharimin, wangapi katika sisi zaka zetu tumewalipia watu madeni? Wanawachuoni wanasema ad-dainu dhullun bin-nahari, dhullun bin-nahari wa hammun bil-laili. Madeni ndugu zangu, mchana mdaiwa ni dhalili, hajiamini, kila wakati anaangalia kulia kushoto, pengine fulani anayemdai anaweza kumwona wakati wowote. Lakini madeni pia huwanyima watu usingizi. Nani anaweza kunyanyua mkono wake juu akasema zaka yangu ya mwaka jana watu watatu nimewalipia madeni yao? Lakini kama hili halitoshi, wa fi sabilillah, nani aliwahi kutoa mali yake katika njia ya Allah, katika fi sabilillah, katika jihad? Lakini mwisho, wasafiri wangapi wanatugongea katika misikiti yetu, majumba yetu? Unamwona kabisa hata Kiswahili hakipandi vizuri, na anakuonyesha na passport, anakuambia begi langu limeibiwa Ubungo, sina mbele sina nyuma, sina mtu hapa nisaidie. Na Waislamu kawatosa mazima mazima. Wangapi katika Waislamu wa sasa zaka zetu zimeweza kuwafikia watu wa aina nane aliyowataja Allah jalla fi ula? Wangapi? Jiulize, wewe ni mtoaji mzuri wa zaka. Je, watu wa sampuli nane aliyowataja Allah katika Suratu Tauba aya nambari 60, ni mara ngapi zaka yako imeweza kuwafikia watu wote wa aina nane aliyowataja Allah? Sisi leo zaka zetu tunapeana kwa kujuana, zaka zetu tunapeana kwa kupendeleana, zaka zetu tunapeana kinyemela. Fahamu ya kuwa sheria ya dini inasema baba yako mzazi haram kumpa zaka yako, mama yako mzazi haram kumpa katika zaka yako, mke wako, watoto wako, ndugu zako wa damu ambao unawafaa mara kwa mara ni haram kuwapa katika zaka yako. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanakutegemea, masrufu zao, masulia zao ziko juu yako. Kwa kuwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, hautokubali baba yako alale na njaa wala mama yako alale na njaa. Watoto wako wanakutegemea wewe, kila kitu wewe ndio unawafanyia, vipi wape tena zaka? Qur'ani imekataza hilo. Bali kuna mwana wa chuoni wa Kisaudia aliulizwa siku moja, nina mali ya zaka naweza kumpa mama yangu mzazi?
Badala ya kujibu kajibu kwa kilio kizito sana. Shekhe amelia kupita kiasi mpaka yule aliyekuwa pembezoni mwake anamnyamazisha. Shekhe anasema tumefika pahala wazazi wetu tunawapa uchafu uliotokana na mali zetu. Wazazi wetu tunawapa zaka, tumewatia katika mafungu ya watu wa aina nane wanaostahiki zaka, wakati sisi tuna mali, murtahin, hali zetu nzuri, mabsutin, mambo yetu mazuri, mambo yetu ni supa. Hilo pia lichukue, ni haram kumpa mzazi wako katika zaka ya mali zako, na ni wajibu juu yako mzazi wako mtunze, umweke juu ya kichwa chako mpaka atakapoondoka duniani. Tayib, Qur'ani imeanza na alfuqara, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, hakika si vinginevyo zaka zenu nambari moja wenye kustahiki ni mafukara, mafukara mbalimbali. Nambari mbili walmasakin, na masakin mbalimbali. Kati ya fukara na maskini yupi mwenye hali ngumu? Na hili pia vijana wanabishana vijiweni. Fukara utasikia unaambiwa ni mlemavu, si maskini ndio mlemavu, ana hali mbaya zaidi. Fukara yuko kadhaa. Njoo sasa uwasikilize maulama wa Kiislamu walivyotuambia. Kati ya fukara na maskini yupi mwenye hali ngumu kuliko mwingine? Pamoja na ikhtilafu zilizokuwepo za maulama wa Kiislamu, lakini maulama wale wa upande mmoja wametoa ushahidi uliokwenda shule. Wanawachuoni wakasema siku zote Allah kati ya maskini wawili, wenye haja wawili, wenye shida wawili, wenye kustahiki wawili, Qur'ani ikianza na mmoja wapo, yule ambaye Qur'ani imeanza naye ana hali mbaya kuliko yule wa pili. Tuangalie aya imesemaje, innama sadaqatu lilfuqara, hakika si vinginevyo zaka zenu ni kwa ajili ya mafukara, mafukara mbalimbali. Nani fakiri? Nani fukara? Wanawachuoni wanasema fukara ni mtu ambaye hana chochote pangu pakavutia mchuzi. Wanawachuoni wamesema fukara kama anacho hapati hata nusu ya mahitaji yake. Na maskini wakasema maskini ana hali nzuri kidogo kuliko fukara. Ushahidi wa hilo, Qur'ani inasema katika suratu Al-Hashr, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, sadaka zenu, misaada yenu, ngawira zenu, zaka zenu, wenye kustahiki nambari moja ni wale mafukara wa kimuhajirin waliotolewa katika majumba yao, wameondoka mikono mitupu kama wakimbizi, hawana mali, hawana pesa na hawana wanachomiliki. Wanawachuoni wakasema aya hii yajulisha fukara ni pangu pakavutia mchuzi, hana chochote, na kama anacho hakiwezi kikamsaidia, hakiwezi kutatua. Kama anacho hakiwezi kutatua hata nusu ya mahitaji yake. Kisha wakasema ushahidi kuonyesha maskini ana hali nzuri kidogo kuliko fukara. Wakasema twende katika Suratul Kahfi, Allah anasema wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr, ama jahazi nililolitoboa mimi Nabii Khidr lilikuwa ni jahazi la maskini wanaofanya kazi baharini. Nisingelitia doa na dosari Mfalme wa nchi hii alikuwa na mpango wa kuja kudhulumu majahazi yote mazuri katika bahari hii, na ndio maana nikalitoboa ili akija alione jahazi hili halimfai aliache. Kwa nini Nabii Khidr anamwambia Nabii Musa, nimefanya hivyo ili hawa maskini wenye kumiliki jahazi hili waendelee kubaki na jahazi lao wana wasidhulumiwe. Angalieni fukara katika Suratul Hashri, kaambiwa pangu pakavutia mchuzi, hana chochote. Maskini katika Suratul Kahfi, sihaba walikuwa angalau wana jahazi. Maskini anacho kidogo, lakini fukara pengine hana kabisa, na kama anacho hakiwezi kumsaidia wala kutatua matatizo yake kwa namna moja ama nyingine. Waislam, katika sura ya 9 At-Tauba kuanzia aya nambari 76, sikilizeni kisa cha ajabu kilichotokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Thalaba ibnu Hatib. Wanawachuoni wa tafsiri wote wanasema aya hii imemshukia sahaba anayeitwa Thalaba ibnu Hatib, na wanawachuoni wa hadithi wote wamekataa, wamesema kisa kipo, tukio lipo na limetokea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini halijamtokea sahaba Thalaba. Almuhim, mmoja katika wanafiki zama za Mtume, kila akimwona Mtume anamuomba amwombee kwa Allah ampe mali. Ya Rasulallah, ud'u Allah liya an yarzuqani mala. E Mtume, niombee Allah nipe mali. Tamaa maskini, kamwambia mara ya kwanza, kamwambia mara ya pili, kamwambia mara ya tatu. Mtume anamwambia kidogo, qalilun yukfik, qalilun yakfika khairun min kathirin yutghik, bora kidogo kinachokutosha kuliko kingi kitakachokupa kibri. Fanya subira. Ya Rasulallah, naapa mbele yako, Allah akinipa mpunga, akanipa mzigo, akanipa fedha, akanipa mali, na hakikisha nitatoa sadaka na kila mwenye haki nitampa haki yake, na nitakuwa mtoaji wa zaka nambari moja katika mji huu wa Madina. Mtume akamtazama, kipi kilichotokea na kipi kilichojiri na kipi alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Yapi yaliyojiri? Bwana Mtume akanyanyua mikono mbinguni akasema, Allahumma rzuqhu mala, Allahumma rzuqhu mala, Allahumma rzuqhu mala. E Allah, nakuomba mpe fulani mali. Mtume kaomba dua mara tatu. Mwaka haujaisha, ndugu yetu ameanza kufungukiwa. Baada ya muda mfupi, miaka miwili mitatu, akawa ni tajiri nambari 1 katika mji wa Madina, tajiri nambari 1 katika mji wa Madina. Na utajiri wao wakati huo ni mifugo, mbuzi alionao, ngamia alionao, ng'ombe alionao, kondoo alionao, mpaka ikawa kero mjini, akaamua kuhama nje ya mji. Aya ya zaka iliposhuka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mtume akamwambia, nendeni kwa Thalaba au fulani katika wahusika, nenda ukamwambie Allah ameamrisha zaka, kiwango cha zaka ni kadhaa, Mtume anakutaka utoe kiasi fulani. Wajumbe wa Mtume walipofika, na anawajua na masahaba wenzake, akawachenjia pale pale, akakataa kutoa zaka.
Kipi kilichotokea? Allah anasema falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun. Allah alipowapa sasa mali kutokana na fadhila zake, wakawa mabakhili, wakakataa kutoa zaka katika mali zao, wakakengeuka na kuipa kisogo dini ya Allah na mtume wa Allah, na wakapuuza wito wa Bwana Mtume Muhammad. Hukmu ambayo Allah ameitoa papo kwa hapo, faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Allah akampiga muhuri wa unafiki katika moyo wake na akamwambia hii atakufa nayo kwa sababu ya kwenda kinyume na ahadi yake na kuwa mwongo. Mali kapata, kafa hali ya kuwa hana radhi za Allah na radhi za Mtume Muhammad, na kafa akiwa munafiki. Ndugu zangu, sasa kwa kumalizia, tumekwisha fahamu Ijumaa iliyopita kiwango cha kutoa zaka ni uangalie pesa cash ulizonazo mwaka ukifika, thamani ya mali ulionayo dukani kwako zifananishe na gram 85 za dhahabu. Ijumaa iliyopita nimekwambieni, nimeuliza kwa masonara wakanambia gram moja sasa hivi 210,000. Unachukua 210,000 unapiga mara 85. Tulipata takriban milioni 17,850,000. Tayari umekwisha ingia katika orodha ya kutoa zaka. Sasa hao watu wa aina nane wanapaswa kupewa kiasi gani katika zaka? Hapa nataka utege masikio Muislamu. Ni wachache katika zama zetu wanatoa zaka, wengi wanatoa sadaka na futari. Na mimi napenda kuwa mwazi siku zote, as-saraha raha, ukiwa mkweli bwana ni raha. Na kwa kuwa hii ni dini ya Allah, hakuna haja ya kuficha. Muda wa kuwa na waheshimu Waislamu wote, sijamtaja mtu jina, sijakuwepo wakati mtu anatoa zaka, sijawahi kumsindikiza mtu ikiwa anapeleka zaka yake pahala. Kwa hivyo ninazungumza kwa ujumla, kwa sababu naona wanaopewa zaka siku zote tunawaona wanapewa mchele kilo 5, sukari kilo 1 kwa kuwa ni ghali sana na ni adimu, mafuta lita 5, 50,000 ya mkononi imezidi sana 500,000. Ndugu yangu, hii siyo zaka, hii ni sadaka na futari, bado hujatoa zaka. Nitatoa mifano michache kutoka katika vitabu vya wanawachuoni. Nenda kaangalia kitabu kinachoitwa Mausuatul Fiqhiyya, juzuu ya 23 ukurasa 317. Madhehebu makubwa ya wanawachuoni, wanawachuoni wa Kimaliki, wanawachuoni wa Kishafii, wanawachuoni wa Kihambali, dhahabu, wote wamekubaliana ila anna alwahida min ahli alhajati almustahiqi lizaka, mtu mmoja katika wenye haja, mtu mmoja katika wenye shida, mtu mmoja katika wale wanaostahiki zaka, mmoja anastahiki kupewa nini? Yu'ta min az-zakati alkifayata au tamamaha lahu, anapaswa apewe mali inayomtosha na kumtosheleza. Waliman yauluhu, na wale watoto wake wanaomtegemea na familia yake, aman kamila, mwaka mzima. Tega sikio, wanawachuoni wanakwambia mtu mmoja katika watu wanaostahiki kupewa zaka, watu wa aina nane, mtu mmoja anatakiwa apewe kiwango kitakachomsaidia mwaka mzima. 50,000 mtu inamsaidia nini? Kaa Na maskini, mfano kana fukara, kwa siku unatumia shilingi ngapi? Akikwambia 10,000, ipige mara 30 utapata 300,000. Ichukue 300,000 ipige mara 12 utapata 3,600,000. At least fukara mmoja mpe 3,600,000 ili mwaka mzima yeye na njaa bye bye. Mfano mwingine, kwa siku ili ale ashibe na watoto wake anahitaji 20,000, ipige mara 30 600,000, ipige mara mwaka 7,200,000. Ndio unatakiwa mpe mtu. Wewe leo 72 unatoa kwa ajili ya kodi ya nyumba yako, zaka ya Allah huitoi, unatoa futari, sadaka. Maneno si yangu, maneno ya wanawachuoni. Al-Imamu Al-Mardawi katika kitabu chake cha Al-Insaf juzuu ya 7 ukurasa 255 anatuelezea Al-Imamu Ahmad na madhehebu yake, msimamo wao. Anasema as-sahihu min al-madhhabi anna kulla wahidin min al-faqiri wal-miskini ya'khudhu tamama kifayatihi sanatan kamila. Kila maskini, kila fukara anapaswa apewe kinachomtosha mwaka mzima. Wewe 100,000 uliotoa hata mwezi wa Ramadhani haumtoshi maskini. Tunajikuta zaka zinatolewa hazisaidii Waislamu wala hazitekelezi na kutimiza kiwango. Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika Al-Mawsu'a Al-Fiqhiyya juzuu ya 23 kurasa 217 wanatuambia hivi: Alfaqiru walmiskinu yu'tayani ma yukhrijuhuma min alfaqati ila alghina. Maskini, fukara wanapaswa wapewe zaka kiwango ambacho kitawatoa katika maisha, kitawaondoa katika umaskini na kuwapeleka katika utajiri. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa akipenda kusema alwajib, kilicho wajib, an yu'ta alfaqiru ma yasuddu hajatahu sanatan kamila, kilicho wajib juu ya watoaji wa zaka wawape mafukara kile kinachoweza kufunika shida zao mwaka mzima, mwaka mzima. Alimamu Shafi'i rahimahullah katika kitabu chake cha Al-Umm juzuu ya 8 ukurasa 256 alikuwa akisema wala waqta li ahadin, hakuna namna yoyote kwa mtoaji wa zaka, fima yu'ti al-faqira, kutokana na zaka anayoitoa akawapa mafukara, illa ma yukhrijuhu min haddi al-faqri ila al-ghina, isipokuwa anapaswa ampe mwenye kustahiki zaka fungu la pesa ambalo litamtoa katika umaskini na kumpeleka katika utajiri. Wanawachuoni wote wote, na hofia tu kuwapotezea muda, naomba kwa ruhusa yenu nikupeni mwanawachuoni mwingine katika fiqhu sunna, na tunamalizia hapa. Katazame katika fiqhu sunna, katika sahihu, katazame katika sahihu fiqhi sunna, sahihu fiqhi sunna juzuu ya pili kurasa 61, mwanawachuoni anasema yu'ta alfaqiru walmiskinu min az-zakati alkifayata au tamamaha lahu wa liman ya'ulu aman kamila. Maskini, fakiri wanapaswa wapewe zaka kinachoweza kuwatosheleza wao na watoto wao na familia zao mwaka mzima. Kisha akasema, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka akiba ya chakula kwa familia yake cha mwaka mzima. Kwa kuwa Mtume alikuwa akitenga bajeti ya mwaka mzima kwa familia yake, anasema hii ndo kiasi na dalili, na maskini naye apewe kinachomtosha mwaka mzima katika zaka yake. Ikiwa zaka yako inamtosha mtu mmoja, wallahi mpe huyo mmoja Kuliko kuwapa watu wanane kila mtu buku buku. Hujatoa zaka Sheikh, umetoa sadaka. Na hii lazima tukwambie ni ukweli. Waislamu, kiwango cha zaka kiko hivyo. Wanawachuoni wote wanasema ni lazima tuwatoe kimaisha. Yuko mtu mmoja mimi namjua Tanzania hii, ana polisi za ajabu sana, na wallahi si mfanya biashara mkubwa. Tangia nilivyokuwa imamu msikiti wa Tabata Relini miaka 90 2000, kabla sijahamia vetenari, yule bwana kila mwaka zaka yake anamtoa kimaisha kijana mmoja wa Kiislamu. Mwaka mmoja ananunua kenta shekhe, anamkabidhi kijana, anamwandikisha katika orodha, kapigane baba, mwakani unakuja kutoa zaka na wewe. Kila anayemtoa kimaisha, mwisho wa mwaka yeye ndo anamfanyia ukaguzi wa mahesabu. Pesa ikitimia anachukua zaka yake, anachukua na huyu na huyu, anakusanya, anamtoa kijana mwingine kimaisha. Kafika pahala akawa anawafungulia vijana mpaka maduka ya spare. Wallahi alazim, mfanya biashara mdogo kawaza wazo zuri la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaka iwasaidie maskini na mafukara na watu wa aina nane, iwatoe kimaisha, na sio tunawapa futari na sadaka ndogo ndogo, malengo yatakuwa hayajatimia. Hotuba yangu namalizia Waislamu kwa maombi mawili kutoka kwenu. Ombi la kwanza, sote tumesikia ya kuwa jana tumeondokewa na rais wa awamu ya pili, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mimi ni mmoja katika watu wake wa karibu sana, namfahamu. Naweza kuthubutu kusema East Africa hii sijawahi kumwona rais anayejua dini, anayejua Qur'ani kama Ali Hassan Mwinyi. Ni mpenzi wa Qur'ani na watu wa Qur'ani. Mashindano ya Qur'ani tunayoyafanya kila mwaka, na mwaka huu ni tarehe 24 mwezi huu insha Allah, 24 mwezi huu wa tatu. Miaka yote mzee alikuwa hakosi kwa muda wa miaka 20 isipokuwa miaka miwili au mitatu kwa sababu ya ugonjwa. Kheri zake ni nyingi, pamoja na hayo kama mwanadamu hajakamilika. Na ni wajibu wa Muislamu kumwombea Muislamu atakayetangulia mbele ya haki. Tumwombee Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake. Allah kama alikuwa na mema mengi amuongezee katika mema yake, na amsamehe katika makosa yake na mapungufu yake, amlaze pahala pema peponi, na awape subira watoto wake na familia yake na Watanzania kwa ujumla. Jambo la pili, nimeombwa na ndugu yetu mmoja. Ndugu yake yuko ICU, anaumwa kweli kweli, hana kauli. Anaitwa Amur Saif Salim Al-Habsi. Anaomba niwakumbushe Waislamu tumwombee dua ndugu yetu Amur Saif Salim Al-Habsi, Allah ampe shifa ajil, Allah amponye yeye na awaponye wagonjwa wote wa Kiislamu, na Allah ampe wepesi katika matatizo anayoyapitia, na kila Muislamu ambaye amelala yuko ICU. Ya Rabbal Alamin, Allahumma ya Rabban Nas adhhib al-ba's washfi anta shaf la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Ni sunna na ni wajibu wetu kumwombea aliyetangulia mbele ya haki na vile vile kumwombea aliyekuwa mgonjwa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Qur'an ballighna Ramadan. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.